Basi ninaomba tuombe tunapoenda kujiandaa kusikiliza maneno ya uzima. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa ajili ya muda huu na majira haya. Asante kwa ajili ya ushirika huu mtakatifu ambao Mungu umetukusanya pamoja. Angalia muda huu tunakwenda kusikiliza maneno ya uzima. Kama ulivyosema kwamba neno lako ni mwanga na taa ya njia yetu. Ninaomba Baba maneno yako katika siku ya leo yakatufae sana roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Baba mwaminifu, ninaomba kila mmoja aliyoko hapa, Mungu kamsikilizishe maneno yako katika masikio yake ya ndani, na pia vile vile ukamfungue macho yake ya ndani, sawasawa na wale wanafunzi wako uliokutana nao walipokuwa wakielekea Emau, ulipofungua macho baada ya kushiriki mkate ule na kikombe kile. Nasi tunaomba Mungu saa hii ukatufungulie maandiko tuweze kuelewa na yale yaliyojificha, yale ambayo tunapaswa kuyajua katika majira haya na nyakati hizi. Bwana ukatutembelee na kutuonyesha. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Makofi mengi kwa Bwana mabwana na mfalme wa wafalme Yesu Kristo. Asante sana. Basi leo tutakuwa tuna somo lenye ujumbe au lenye kichwa kinachosema jinsi ya kushinda vikwazo na majaribu. Jinsi ya kushinda vikwazo na majaribu, au fahamu jinsi ya kushinda vikwazo na majaribu. Leo tutaangalia tofauti iliyopo kati ya majaribu na vikwazo, na kibiblia jinsi gani tunaweza tukashinda vikwazo na majaribu. Ipo tofauti ya majaribu na vikwazo. Kwa ufupi, majaribu yanaleta vikwazo. Vikwazo au kikwazo ni kitu chochote ambacho kinakuzuilia wewe kwenda mbele. Kwa mfano, unataka kutoka hapa kwenda mahali fulani. Katika kutembea kwako njiani ukakutana na jiwe, ukajikwaa, ukaanguka chini. Ile jiwe pale linasimama kama kikwazo. Kwa hiyo vikwazo vipo pia katika maisha. Hivi vikwazo vinaweza vikawa vya kiroho au vya kimwili. Na chanzo cha vikwazo mara nyingi ni majaribu. Mtu ambaye anajaribu anakutana na kikwazo. Mtu ambaye anashindwa jaribu anakutana na kikwazo. Kwa hiyo kikawaida kinachotangulia ni majaribu, alafu kinachofuata ni kikwazo au makwazo au vikwazo. Na majaribu yako ya aina mbili. Naomba nizungumzie majaribu yako ya aina mbili. Kuna majaribu yanayotokana na imani na kuna majaribu yasiyotokana na imani. Kuna majaribu yanayotokana na imani na kuna majaribu yasiyotokana na imani. Ninapozungumzia imani, sizungumzii imani ya wewe kuamini kwamba kesho utapona au wewe kuamini kwamba jina la Yesu linafungua. Sio imani hiyo ninayozungumzia. Imani ninayozungumzia ni imani ya wewe kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu imani nyingine hata wasio wa Kristo wanayo. Hata wasiomwamini Yesu wanaamini kwamba mambo yatatokea na kweli yanakuwa. Waebrania 11:1 anasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Hiyo mtu yote anaweza kuwa nayo. Una uhakika kwamba nitakuwa mzima tu na inakuwa hivi. Kwa hiyo sio imani hiyo ninayozungumzia. Imani ninayozungumzia ni ile imani ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Unapomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, yatakuja majaribu kulingana na hiyo imani yako. Na matokeo ya majaribu ni kuzaa vikwazo. Na majaribu yanayotokana na imani yamegawanyika pia katika sehemu kuu mbili. Majaribu yanayotokana na imani yamegawanyika tena katika sehemu kuu mbili. Yako majaribu yanayotokana na imani ambayo yanatoka kwa Mungu, na yako majaribu ya imani yanayotoka kwa Ibilisi. Narudia tena pale. Yako majaribu ya imani yanayotoka kwa Mungu, lakini yako majaribu ya imani pia yanayotoka kwa Ibilisi. Ni muhimu sana kujua au kujifunza masomo yanayohusiana na majaribu, kwa sababu tukishindwa kuyaelewa majaribu yalivyo na mgawanyo wake, tunaweza tukajikuta ya kwamba hatuelewi nini tunapojaribiwa na Ibilisi au na shetani inakuwaje, au Mungu anafanyaje fanyaje kazi. Majaribu yanayotokana ya imani yanayotoka kwa Mungu, lengo lake si kutuangusha chini. Lengo lake ni kutupandisha viwango aidha vya kiroho au kutupa sababu ya sisi kubarikiwa au kupokea kitu fulani kizuri. Au ni majaribu ya imani ambayo yanatoka kwa Mungu. Hapo unisikilize kwa makini sana. Haya majaribu lengo lake ni kukupandisha kiroho au kuthibitisha imani yako au kukupa sababu za kupokea kitu fulani. Mungu anatujaribu sisi imani zetu kwa lengo hilo. Ndio hapo sasa utaona alienda kumjaribu Abraham.
Akamwambia mchukue mtoto wake Isaka ambaye alikuwa ni mwanawe pekee, aende kumtoa kuwa sadaka kuteketezwa juu ya mlima Moria. Ibrahim akamchukua Isaka mtoto wake, akachukua na kuni, akachukua na yule kijana mwingine, wakaenda kule mlimani. Walipofika kule, Mungu aliruhusu Ibrahim amtoe mtoto wake. Na Ibrahim alikuwa anajua kabisa mtoto wangu anaenda kufa. Sadaka za kipindi kile za kuteketezwa zilikuwa sio sadaka kama hizo tunazojua tunakuja kanisani na bahasha zenye fedha. Hizo mbona zilikuwa ni rahisi. Sadaka zamani zilikuwa ni dhabihu. Dhabihu maana yake anachukuliwa mnyama anachinjwa. Akishachinjwa anakatwa vipande vipande, anawekwa juu ya madhabahu. Madhabahu zile sio kama sasa hivi tunavyosema hii ni madhabahu. Zilikuwa zinapangwa, yanapangwa mawe, juu yake zinawekwa kuni. Alafu kisha kuni zinachukua zile nyama zilizokatwa, zinawekwa juu, alafu unawashwa moto chini. Ile nyama inateketea, inaiva. Moshi ukipanda juu kinyoka, ile sadaka inakuwa imekubaliwa. Moshi ukienda shagalabagala, ni ishara kwamba ile sadaka haijakubaliwa. Ndizo dhabihu zilikuwa zinatolewa. Kwa Ibrahim alijua kitu anachoenda kukifanya ni mauaji. Kwa alichukua na kisu, akafika kule akamfunga Isaka. Wakati anataka kuanza kumchinja, sauti ya malaika ikasikia kule akamwambia, Ibrahim, usimuue mwanao. Tazama kondoo yule. Kulikuwa kuna kondoo amenaswa pembezoni pale. Akamchukua yule kondoo akamtoa badala ya Isaka mwanae. Lakini Ibrahim alikuwa ameshinda lile jaribu. Ni Mungu alikuwa anamjaribu Ibrahim. Lakini lengo la kumjaribu Ibrahim si kwamba afanye dhambi. Hapana. Au amtege ili arudi aanguke. Lengo la pale ni kumpandisha viwango. Ndio maana baada pale Mungu akasema sasa natambua. Akamtambua Ibrahim kwa namna nyingine. Ibrahim akabarikiwa pale. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Ukisoma katika Biblia kitabu kile cha Yakobo, labda nisome mstari wa sura ya kwanza na mstari wa pili. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na mstari ule wa pili. Kuna jambo nataka tulijue, majaribu ya Mungu, majaribu ya imani yanayotoka kwa Mungu yanavyofanya kazi na tofauti yake na majaribu ya imani yanayotoka kwa Ibilisi. Ukiweza kuiweka vizuri na kuyagawanya, haitakusumbua kabisa kumuelewa Mungu. Kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza na mstari wa pili. Anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbali mbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa kamilifu na watakatifu bila kupungukiwa na neno. Kwa Ibrahim alijaribiwa imani yake na Mungu, na Mungu alijua kabisa Ibrahim atashinda. Mungu hawezi kumpa mtu jaribu ambalo anajua kabisa ili jaribu hataweza kushinda, hatafaulu katika ile jaribu. Ni mara chache sana Mungu anaweza akakupa jaribu alafu wewe ukashindwa kufaulu. Na ukiona umepewa jaribu na Mungu ukashindwa kufaulu, tatizo halii kwa Mungu, tatizo linakuwa ni kwako wewe. Kwa sababu Mungu kabla hajakupa jaribu anakupima uwezo wako. Kwa Ibrahim alijua kabisa Ibrahim ana uwezo wa kutii na kwenda kumtoa mtoto wake. Ndio maana akamwambia mchukue mtoto wako kamtii, kamtoe. Na Ibrahim akatii, akamchukua mtoto wake akaenda kumtoa. Kwa sababu Mungu alijua uwezo, alijua capacity, uwezo wa kile kitu kwa Ibrahim ni rahisi. Lakini jaribu hilo hilo asingeweza kumpa labda mtu mwingine ambaye ni mchanga kiimani. Kwa sababu kwa kumpa lile jaribu mtu ambaye ni mchanga kiimani, lile jaribu lingekuwa ni zito kwake, asingeweza kufanya vile na ingekuwa ni shida. Kwa Mungu anapotoa majaribu kwa mtu, anapoleta majaribu ni kumthibitisha imani yake. Anajua kabisa huyu mtu ana uwezo wa kukichukua kile kitu. Na ikitokea mtu kashindwa, huwa Mungu anafungua mlango wa kutoka. Anafungua mlango wa kutoka ili ile jaribu lisiwe zito kwake. Anafungua mlango wa kuondoka. Ndio maana Biblia inasema hivyo katika kitabu kile cha Korinto, labda tusome pale. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 13. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 13 anasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na ile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa Mungu alipompa Ibrahim lile jaribu, endapo Ibrahim angeshindwa, ingawa ingekuwa ni vigumu kushindwa, lakini endapo ingekuwa labda Ibrahim ameshindwa ile jaribu, matokeo yake sio Mungu kumwadhibu Ibrahim. Matokeo yake ingekuwa ni Mungu kumpa njia ya kutokea. Maana ile jaribu lingeisha tu, labda ingetokea ile safari inaahirishwa. Ile safari inaahirishwa labda. Au labda Isaka labda kuna tukio fulani linatokea, kwa ile tukio linaahirishwa.
Lakini baada ya hapo sio kumpiga au kumwadhibu Abraham au Ibrahim. Ile isingekuwa hivyo. Lakini sasa majaribu yanayotokana na Ibilisi ya imani yako, lengo lake ni kukuangamiza. Lengo lake ni kukufanya wewe uiache imani. Hayo ndio majaribu yanayotoka kwa Ibilisi. Mfano hayo ni yale ambayo Yusuf alijaribiwa alipokuwa katika ile nyumba ya Potifa. Pale sio Mungu alimjaribu Yusufu. Mungu alikuwa amjaribu Yusufu. Kwa sababu Mungu hajaribiwi na maovu, Biblia inasema hivyo. Wala Mungu amjaribu mtu. Hawezi kumjaribu katika njia hiyo. Anamjaribu katika mema. Alimjaribu Ibrahim ili ampandishe viwango, sio ili aanguke. Kwa ukiona unaekewa kuna msichana amekuja mbele yako ni mwanaume, usiseme ni Mungu kakujaribu, ni shetani. Na hiyo ni kwa sababu kuna tamaa ndani yako. Mungu hajaribu watu kwa namna hiyo. Anamjaribu kama alivyomjaribu Ibrahim ili kumpandisha viwango. Kwa Yusufu kakutana na mtego, kakaa katika ile nyumba ya Potifa, afu yule mke wa Potifa akamtamani, akamwona kijana mzuri. Matokeo ya kumtamani alikuwa anataka muangushe. Na endapo Yusufu asingeelewa, alafu akaenda kufanya ile dhambi ya uzinzi, angekuwa ameanguka, ameachilia imani. Sasa hivi tusingekuwa tunamsoma hata Yusufu. Kama tunaamini mafundisho ya nyota, basi pale tungesema nyota yake imeenda tayari. Ungekuwa mna mtu anaitwa Yusufu tusingemsoma hapo. Ungetokea labda mtu mwingine shujaa huko, pengine tungekusomaga mtu mwingine Yusufu tungeshamsahau. Kwa shetani alimjaribu Yusufu, alikuwa anajaribu imani yake, kwa sababu alikuwa anajua imani yake ndio ina nguvu. Na Yusufu kwa sababu alikuwa ameshikilia imani, alijua dhambi, nikishinda hii dhambi maana yake imani yangu ikishapigwa namna hii, siwezi tena kuendelea mbele. Kwa akishikilia imani. Kwa majaribu ya namna hii pia yanakuja kwa Mkristo. Na matokeo ya majaribu sasa ya Ibilisi, ukiyashinda ndipo yanapoleta vikwazo. Kuna vikwazo vinakuja baada hapo. Utaona baada ya Yusufu kumshinda ile jaribu, kitu kilitokea pale, kazi yake ikakoma pale pale. Baada ya kazi yake kukoma, moja kwa moja akapelekwa gerezani. Na hivi haya majaribu pia ya Ibilisi kutokana na imani yanaendelea mpaka sasa hivi. Unaweza kuwa unafanya kazi, upo kazini, alafu kutokana na imani yako kwa Mungu ukashangaa ghafla tu unaanza kuchukiwa kutokana na imani yako. Kutokana na kwamba umekiri kwamba sipokei rushwa, kutokana na kwamba umekataa rushwa ya ngono, umekataa rushwa ya fedha, hapo hapo unashangaa unakutana na vikwazo. Kwa hiyo umeshinda jaribu, lakini mbele yake unakutana na kikwazo. Ndio maana leo tunajifunza jinsi ya kushinda majaribu na vikwazo. Kwa hiyo ukishaona unajaribiwa kwa namna hiyo, fahamu kwamba sio Mungu, ni shetani anakujaribu. Inawezekana karuhusiwa na Mungu kufanya vile, lakini hatoki, Mungu hakupimi, ni shetani anakujaribu pale. Na kwa sababu gani anakujaribu? Kwa sababu kashaona imani yako. Anajua wewe hawezi kushinda isipokuwa kwanza hiyo imani ukiachia. Kwa hiyo atakutikisa kweli kweli. Unasoma pale shuleni, huko labda chuo, huko shuleni, mwalimu anakutaka. Alafu kiangalia huyu mwalimu anavyonitaka na nisikimkatalia, maana yake najihatarishia elimu yangu, najihatarishia masomo yangu. Unafanya nini? Hapo shetani anakujaribu imani yako. Kwa hiyo ukidanganyika na kupotea na kuanguka katika ile dhambi, matokeo ya hicho kitu ni kwamba sasa unaenda kupotea kabisa. Lakini ukishinda ile jaribu, kinachokuja hapo mbele yake ni kikwazo. Utaanza kushangaa umemkatalia, hapo hapo mambo yanaanza kubadilika. Unaanza kushangaa, unaanza kuchukiwa. Unaanza kushangaa unafanyiwa visa ili ufeli. Kwa hiyo unatikiswa tikiswa hivi. Sasa ili ushinde hilo jaribu, unatakiwa usimamie na imani mpaka mwisho. Usiangalie vile vikwazo vinavyokuja hapo mwanzoni tu baada ya wewe kushinda ile jaribu, kwa sababu lazima tu vikwazo vije. Sasa hivyo vikwazo ili visiendelee, ni wewe kushikilia imani mpaka mwisho. Maana kama ulikuwa umewekwa kwenye mtego wa kutoa rushwa, umewekwa kwenye mtego wa kutoa rushwa ya mwili au ya fedha, unakaa unashikilia kile kitu mpaka mwisho, ndio baadaye vile vikwazo vinakuja kuondoka. Lakini mwanzoni hapo vikwazo vinakuja. Hiyo ndio njia ya kwanza kuondoa vikwazo vya imani vinavyotoka kwa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisema labda siwezi kutoa hivi vikwazo, asiwezi au ashindwe ile jaribu, unakubali kuingia kule, vile vikwazo unaweza ukadhani ndio umeviepuka, ndio vinakuja kuongezeka baadaye. Utapata kaunafuu pale mwanzoni tu, umetoa mwili wako, utapata kaunafuu pale mwanzoni, utapata favor, lakini baadaye huko mbele mambo yameharibika. Baadaye huko mbele mambo yataenda kuharibika. Hiyo ndio njia ya kwanza ya kuweza kushinda majaribu ya imani yanayotoka kwa Ibilisi. Mfano mwingine aliyejaribiwa imani yake na majaribu hayo yalitoka kwa Ibilisi, sio kwa Mungu, ni Daniel. Tunakumbuka habari ya Daniel. Daniel alipandishwa cheo akawa mmoja wapo wa watu wakubwa sana katika ule ufalme wa Uajemi. Na alipokuwa kule, wale mawaziri wenzake, maamiri na maliwali, na Daniel alikuwa mmoja wapo wa maliwali, wakaanza kumuona Daniel anaenda katika njia ya kumpendeza Mungu wake.
Alikuwa hali rushwa, kwa sababu wale walikuwa ni wahuni, wanakula rushwa, wanaharibu jamii. Walipoona Danieli ni kinyume nao, na yeye Danieli kaiko juu yao, akasema hapana, lazima tumfanyie visa huyu mtu atoke pale. Tunafanyia visa kwa kufanya nini? Kwa kuinda imani yake. Kwa hiyo linakuja jaribu la imani pale. Daniel akiwa kule, wale watu wakasema sasa tutampataje? Hatuweza kumpata kwa namna nyingine isipokuwa kumgombanisha na Mungu wake. Kwa hiyo tuweke sheria kwamba hakuna mtu yote ambaye atasujudia Mungu mwingine katika nchi yote ya Umedi na Uajemi isipokuwa tu kwa mfalme yule ambaye yuko pale. Wakaandika ile sheria kwa siri siri tu na hawakumtaja Daniel, wakipeleka kwa mfalme. Mfalme akasoma haraka haraka akatia muhuri. Baada ya kutia muhuri, Daniel aliposikia vile akasema mimi sitaweza kuacha kumwabudu Mungu. Sitaweza kuacha kumuomba Mungu wangu. Aka kila siku mara tatu anafungua madirisha kuelekea Yerusalemu. Anaomba kutwa mara tatu. Wale watu wakamuona wakasema sasa tumempata Daniel huyo hapo. Si huyo hapo huyo. Wakamfuata mfalme wakamwambia mfalme, ulitoa sheria kwamba mtu yote asiombe dua kwa Mungu yote isipokuwa kwako wewe ndani ya siku 30. Yuko mtu mmoja amehalifu sheria yako. Na kama sheria ya Umedi na Uajemi isivyoweza kubadilika, mtu wa namna hiyo amepaswa kutupwa katika tundu la simba. Mfalme akasema nani huyo? Wakamtaja Daniel. Mfalme alihuzunika sana kwa sababu alikuwa hajui kama hiyo njama amepangiwa Daniel. Wakamchukua Daniel. Lakini angalia Daniel alipofika pale, akaanza kujitetea na kuanza kusema, oh, nisamee mfalme, kuanzia sasa nitakuabudu wewe, nilikosea. Daniel aliendelea vile vile kushikilia msimamo wake. Aliendelea kushikilia ile imani, ingawa imani yake ilikuwa inajaribiwa. Akaenda akatupwa katika ile tundu la simba. Lakini kitu gani kilitokea? Vikwazo walivyowekewa baadaye vilikuja kuisha muda mfupi baadaye, kukawa shwari. Lakini kinyume chake sasa, endapo angekubali kusujudia, kukataa kumwabudu Mungu, Mungu wake wa kweli katika zile siku 30, kitu gani kingetokea? Baada ya siku 30 angekaa katika ile hali, alafu angekuwa anaona kama kuna unafuu fulani umetokea, lakini vikwazo vingeendelea huko mbele na mambo angekuja kuharibika. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kushinda au kushikilia imani ili tuweze kushinda majaribu ya imani yanayotoka kwa Ibilisi. Nafikiri hilo tumeelewa vizuri, si ndio? Sasa leo siko sana hapo, nataka tuangalie sasa aina nyingine ya majaribu. Tumesema kuna majaribu yanayotokana na imani na yasiyotokana na imani. Maana yake unajaribiwa kulingana na imani yako. Sasa kuna majaribu yanayokuja ambayo hayatokani na imani kabisa. Yaani hayatokani na imani kabisa. Yanayotokana na imani ndio tuliyotaja. Unaweza ukawa unaenda sehemu unafanya, naomba nitoe tu mfano wa kazi, naona ndio utakuwa ni mzuri. Unaenda sehemu unafanya kazi, unafika pale, washajua ni Mkristo, visa vinanyanyuka. Hiyo ni kutokana na imani yako. Washajua kwamba wewe unafatafata masuala kimungu Mungu, huwezi kufanya vitu vya kando kando, unapitia vita. Hivyo ni vita vya kiimani, vinatoka kwa Ibilisi. Sivizungumzii hivyo, ni majaribu ya Ibilisi, sio ya Mungu kwanza. Ni ya Ibilisi hayo yanaletwa kwako, unapaswa ushinde. Ya Mungu hawezi kujaribu kwa namna hiyo. Ndio maana Biblia inasema Mungu amjaribu mtu, hawezi kumjaribu kwa namna hiyo, anamjaribu kwa njia nyingine ili apande viwango. Sasa kuna majaribu ambayo hayatokani na imani, hayatokani na imani kabisa. Haya ni yale ambapo unafika mahali hakuna mtu yote anakujua kwamba ni Mkristo, hakuna mtu yote anakufahamu kwamba ni Mkristo. Unakutana na vikwazo tu, unakutana na visa tu, unakutana na watu wanakuchukia tu. Mtu hakujui, umefika pale hakufahamu, amekuchukia. Au mtu uje kuongea naye unashangaa tu anakufanyia visa. Au majaribu sio ya imani. Ingekuwa ni imani ni yale ambapo akishajua kwamba ni Mkristo sasa hutaki, huwezi kwenda katika njia zake ya kuchukia, au ni imani. Unakuta huyu mtu hakufahamu, hakujui, lakini unashangaa mambo yanatokea. Unaenda mahali unakaa siku mbili, kesi zinaanza. Yaani kesi zinakufuata. Kesi inatokea. Unakaa dakika mbili unasikia kuna kisa hiki. Mara magonjwa yanakutokea, mara shida hizi zinakutokea, mara tabu zinakutokea. Sio kama zile za Ayubu. Ayubu alijaribiwa kwa sababu ya imani yake, alipata magonjwa kwa sababu ya imani. Sasa kuna yanayokuja tofauti na kama ile ya Ayubu, ni tofauti kabisa. Hujui shida zinatokea wapi, hujui changamoto zinatokea wapi, hujui hivi visa vinatokea wapi, hujui hizi vurugu zinatokea wapi. Ni kila mahali unaona kumechafuka. Unapopitia majaribu kama haya na kuona kuna vikwazo kwa namna hiyo, havijatoka kwa Mungu, vimetoka kwa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo si kwa sababu ya imani yako. Hivyo ni Ibilisi kashajua kabisa kwamba wewe hakuwezi kwenye imani. Nazungumzia kama mtu umeokoka. Sizungumzii mtu ambaye yuko nje ya Kristo. Ukiwa nje ya Kristo ukiona kuna matatizo yanakupata, changamoto zinakuja, hujui zimetokea wapi.
Moja kwa moja suluhisho la kwanza ni kumpa Yesu Kristo maisha yako, kwa sababu wewe uko kwa ibilisi, shetani anakufanya unavyotaka. Lakini kama una uhakika umesimama katika imani, unaenda katika njia za Mungu zilizonyoka, alafu unafika mahali unaona mambo hayaendi kama unavyoyafikiria au unavyoyatafakari, na hakuna mtu yote anakujua au anakuelewa, lakini kuna hili linatokea, linatoka na lingine, linakuja lingine, yanakuwa kama yanafululiza. Mara watoto wametokea hivi, mara huyu katokea vile, mara kuna hili limetokea, mara saraki. Unafanya kazi unashangaa mambo yanaenda hivi, yaani haupo sawa. Unaona kabisa kuna mvurugo fulani umetokea. Ukishaanza kuona hicho kitu, fahamu kwamba ni shetani, ibilisi ndio anaoleta hayo majaribu. Na hiyo imaanisha kwamba hauna Yesu, unaye Yesu. Lakini kitu gani kinachotokea? Nitoe mfano mrahisi. Ukiwa na nyumba, uko ndani ya nyumba, alafu kuna mtu yuko kule ndani, ni adui yuko kule ndani. Alafu ule mtu ukamchukua ule mtu ukamtoa nje. Ukishamtoa nje, bado ataendelea kuwa adui yako hata akiwa nje. Sasa hapa ndani alikuwa anakabiliana naye, anakupiga, pengine anakufanyia kisa, lakini yuko nje kule hawezi kukugusa mwili. Atakachokifanya, anafanya nini? Anaweza akawa anachukua mawe anakurushia huku ndani na akakupata. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa unaweza ukawa unashambuliwa na shetani, lakini shetani hayuko ndani yako. Unaweza ukawa unapigwa na shetani, lakini wewe ndani hauna shetani. Unaweza kuwa unashambuliwa na mapepo, lakini wewe hauna mapepo. Bwana Yesu nasifiwe sana. Simzungumzii yule ambaye tayari hana Kristo, kwa sababu yule ambaye hana Kristo tayari maroho anakaa ndani yake, atakuwa anapigwa. Ni kawaida kupigwa mtu namna hiyo. Lakini pia ukiwa Mkristo haimaanishi kwamba hautashambuliwa. Unaweza kuwa uko ndani umejizatiti vizuri, lakini mawe yakarushwa kutoka huko nje yakakuathiri wewe ulioko ndani. Na shetani pia anashambulia Wakristo kwa namna hiyo hiyo. Akishajua huyu siwezi kumpata kiimani, anakaa mbali, anaanza kurusha mashambulizi kule. Ndio maana kwenye kitabu cha Efeso anasema mvae ngao ya imani ili kuweza kuizima mishale ya moto Ibilisi. Kuna mishale ya moto Ibilisi anaituma. Maanake mpaka unaambiwa ni mshale, maanake yule mtu yuko karibu na wewe, yuko mbali, anarusha. Kwa sababu akiwa karibu na wewe pengine una silaha, pengine una uwezo, pengine una moto. Kuna Wakristo ambao ni wana moto, wana fire kweli. Hawezi kusogelea karibu namna hii. Shetani anasogelea karibu namna hii, anakaa mbali kule, anarushia vitu. Sasa usipoweza kujua kushughulika nayo majaribu, utakuwa kila siku unaangalia hapo uone. Lazima jicho lako liangalie mbali. Bwana Yesu nasifiwe sana. Sasa ndio maana leo hii tunaenda kujifunza namna gani ya kushughulika na hivi vikwazo ambavyo vinakuja tofauti na majaribu ya imani. Unaona tu mambo yameenda ndivyo sivyo, jinsi gani ya kushughulika. Njia ya kushughulika imetajwa katika kitabu cha Efeso sura ya 6. Nitakuwa naenda tu kidogo kwa haraka haraka kidogo ili tuweze kujifunza tupate pointi vizuri. Naomba nisome kitabu cha Efeso sura ya 6 na ule mstari wa 10 na kuendelea. Anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Anasema kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Asemi muweze kumpinga shetani, anasema hila za shetani. Maanake hawa watu, maanake anapambana na hila za shetani. Shetani kaiko mbali. Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kumbuka hapa Paulo anawaambia Waefeso, kanisa lililoko Efeso, maanake Wakristo walioko Efeso, watu ambao wanasimama. Anasema siku ya uovu mpate kuweza kushinda siku ya uovu. Maanake kuna siku za uovu zinakuja, siku za mashambulizi zinakuja, zipo kwa kila Mkristo. Utapitia hizi siku. Kwa hiyo lazima ujue jinsi gani ya kupambana katika hizo nyakati. Mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali, angalia vitu vinavyotajwa pale. Hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatayo kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tuishie hapo. Sasa kipindi ambacho utakutana na majaribu, ni lazima utaingia kwenye maombi ya kuvaa silaha za Mungu. Na ni maombi ya kushindana. Ni maombi ya kushindana. Ndio maana nasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Ushaanza kuona kuna mambo haendi kama unavyotaka. Ukiona kuna mambo yamevurugika kama unavyotaka, Yamevurugika, afu uelewi kwa nini yamevurugika namna hiyo. Ukijipima kiroho unajiona uko sawa. Ukijipima kimaandiko unajiona uko sawa. Ukijipima kihuduma unajiona upo sawa. Lakini mambo hayapo sawa huko nje. Fahamu kwamba ibilisi huko nje anakushambulia. Sasa jinsi ya kupambana naye, upo katika wakati wa uovu, ni kuvaa hizi silaha. Sasa angalia katika hizi silaha zilizotajwa hapa, tano kati ya hizo ni silaha za kujikinga. Anasema vaeni chapeo ya wokovu. Chapeo ni Kiswahili cha helmet. Unaona wanaoendesha pikipiki wanavaa ile kofia ngumu, au maskari wale wakiwaga vitani wanavaa ile kofia ngumu kichwani kuzuia risasi zisipite kichwa kwenye kichwa, au vitu vyote vinavyoweza kurushwa, mawe na kitu kingine chochote. Ile inaitwa chapeo au helmet. Ni ya kujikinga, lakini inaitwa silaha. Anasema tena vaeni na dirii ya haki kifuani. Dirii ni chuma ambacho maskari wa zamani walikuwa wanavaa hapa, kinachozuia mishale isiweze kupita kwenye kifua. Hiyo ndio inaitwa dirii. Anasema vaeni dirii ya haki. Sasa hivi maskari wa sasa hivi wanavaa kitu kinachoitwa bullet proof. Ile ni dirii. Alafu anasema hiyo dirii, kumbuka, ni ya kujikinga tena, ni silaha lakini inaitwa. Alafu anasema vaeni kweli kiunoni. Kweli ulikuwa ni mkanda fulani ambao maaskari wa zamani walikuwa wanavaa, ambao pembeni unakuwa na sehemu ya kuchomekea upanga. Kwa wale ambao wanajua jamii za Kimasai wanatembea na kitu kifaa, silaha inaitwa sime. Ile sime kuna kitu inachomekwa pale kwenye ule mkanda. Ule mkanda ndio unaitwa kweli, kwa ajili ya kuhifadhia mkanda, kwa ajili ya kuhifadhia ile panga. Lakini anasema na utayari miguuni. Utayari ni viatu fulani ambavyo vinapanda hadi hapa juu, vinavyozuia sehemu ya mbele, inaitwa shine hapa mbele, isije ikapigwa, kwa sababu mtu akipigwa miguu hawezi kwenda mbele. Na silaha nyingine anasema shikeni ngao ya imani. Ngao ilikuwa inashikiliwa inafungwa kwenye mikono, ilikuwa inafungwa kwenye mikono. Na hiyo pia ilikuwa ni ya kujikinga. Ilikuwa ni silaha tu moja tu hapo imetajwa ya kushambulia, ambayo ni upanga wa Roho. Amesema shikeni upanga wa Roho. Hiyo ndio tunaweza kumpiga nayo shetani katika hicho kipindi sasa ambacho unashambuliwa, hujui, ukiangalia hapo uelewi hivi vita vinatoka wapi. Ni wakati wa kushikilia upanga Roho. Lakini kabla kuwa na upanga Roho, hakikisha silaha zote nyingine unazo za kujikinga, kwa sababu mishale itatumwa, lazima ujue jinsi ya kujikinga. Haitakusaidia una upanga alafu hauna ngao. Lakini anasema ni ngao ya imani. Maana yake lazima una imani katika hicho kipindi. Kipindi cha majaribu kuwa na imani. Lakini anasema chapeo wokovu, shikilia wokovu. Wokovu ni kipindi cha majaribu, wokovu wako uko imara. Ndio utakuwa umekinga sehemu yako ya kichwa. Anasema kweli kiunoni, neno la Mungu katika kweli yote. Lazima uwe nalo. Lakini cha mwisho ambacho amekitaja, anasema upanga wa Roho. Huo upanga ni nini? Ambao anasema ambao ni neno la Mungu. Kwa upanga wa Roho ni neno la Mungu. Kwa wakati wa majaribu ambayo unatumia neno la Mungu. Sasa leo nitakuonyesha unatumiaje neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tukisomaga pengine ile andiko tunaona ni neno la Mungu kusoma neno. Sio hivyo. Ni zaidi ya hapo. Anasema upanga wa Roho, shikeni upanga wa Roho ambao ndio neno la Mungu. Hiyo upanga ndio tunaenda kumpiga yule adui aliyoko kule. Lakini sasa yuko mbali anarusha mishale. Mimi naona upanga hapa, nashambuliaje yule mtu anayerusha mishale kule? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili kutumia upanga kumharibu yule aliyoko kule anayerusha mishale ambao unaizuia kwa ile ngao ya imani, ile mishale ya moto. Wewe, sisi, mimi na wewe wa Kristo tumepewa namna ya kutumia ule upanga wa Roho. Sasa leo nakuonyesha tunautumiaje ule upanga wa Roho. Tuone kwenye kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kumaliza vikwazo na majaribu ya Ibilisi leo. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 19. Angalia Kristo jinsi anavyoweza kutumia upanga. Ufunuo sura ya 19. Yaani hii point usikose. Ufunuo sura ya 19 na ule mstari wa 11 hadi wa 16. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 11 hadi wa 16. Na kusomea huyu Yesu Kristo. Angalia Ufunuo sura ya 19 mstari wa 11 hadi wa 16, ambapo ule mstari wa mwisho mwisho ndio tutaona msingi wake. Kisha nikaziona mbingu zimefunguka na farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ya hukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwale wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilojua mtu ila yeye mwenyewe. Angalia, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Huyu ambaye amepanda farasi, jina lake anaitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Angalia sasa mstari wa 15 ndio nataka tuangalie. Na upanga mkali Kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paji lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Bila shaka tushamjua nani wewe, ni Yesu Kristo. Anasema upanga unatoka kinywani mwake. Kwa ule upanga aliokuwa anasema tunaushikilia unapaswa utoke kinywani. Huo ndio wanaopiga nao mataifa. Huo ndio wanaofanya nao vita. Kwa Yohana akamuona katika roho upanga unatoka kinywani. Kwa maana yake hapa anasema upanga roho ambao ni neno la Mungu. Kwa neno la Mungu linapaswa litoke kinywani. Ni upanga unaotoka unaenda kuua. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa hiyo katika hali ya majaribu ambayo tunakutana nayo, neno la Mungu linapaswa liwe kinywani, litoke, liende kuharibu. Unalitoaje neno hapa kinywani kwako na kulipeleka? Sio moyoni. Neno liko moyoni, unalitoa kinywani, litoke. Ndio hapo sasa unapokutana na majaribu unajifunza kushindana, kutamka, kushindana, kutamka maneno ya Mungu na kuyatuma yakaharibu kazi za Ibilisi. Kwenye kitabu cha Zaburi anasema ulituma neno lake 107 kuwaponya watu. Mungu analitoa neno lake katika kinywa chake kuharibu, kutengeneza, kujenga. Dunia iliumbwa kwa neno la Mungu, Biblia inasema hivi. Na vitu vyote viliumbwa kwa neno la Mungu, neno lilotoka kinywani. Kwa sisi ili tuweze kukutana, tukikutana na hizo changamoto ambazo zipo katika maisha, solution ni moja tu, kutamka neno la Mungu kutoka katika kinywa chako. Na neno la Mungu limegawanyika katika sehemu mbili. Kuna neno la Mungu ambalo unaweza ukalinukuu, ukasema imeandikwa kwa kupigwa kwake nimepona. Unaona kuna magonjwa yanakuja kuja, ukasema kwa kupigwa kwake nimepona, mapepo yote hayawezi kunivamia. Hapo umelitamka neno la Mungu, umepeleka upanga, limeenda kukata hizo falme za giza. Unakuwa umeshinda vita hivyo. Neno la Mungu lingine linasema lolote mtakalo kubaliana wawili wenu, mkimwomba Baba mbinguni atatenda. Ukilinukuu hilo neno mkafanya makubaliano watu wawili, hapo mkasema tunasimama na hili neno, hayo magonjwa mkienda kuomba yanaondoka. Hivyo vita ambavyo vimekuja mbele yenu vinaondoka, kwa sababu umelitoa neno na ile neno linaenda kuharibu hizo falme na kuangusha chini. Ukiweza kutumia hilo neno katika kinywa chako, hayo majaribu yote yanaondoka. Wakristo wengi hatuna neno liloko kinywani. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21, anasema hivi, mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima vipo katika uwezo wa ulimi. Aweze kutumia. Labda tusome pale ili ndiko tukae vizuri. Mithali sura ya 18 na mstari wa 21. Nataka tujifunze kuhusiana na vita vya kiroho. Wakati mwingine ni vizuri kujifunza hivi vita vya kiroho. Mithali 18 mstari wa 21. Mithali 18:21 anasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima vinakuwa katika uwezo wa ulimi. Ulimi wako huo shetani anaogopa kuliko kitu kingine chochote. Kwa nini Kristo alipokuwa akifika mahali alikuwa akikutana na mapepo, alikuwa afanyi kitu kingine, alikuwa anaamrisha fumba kinywa, toka. Alikuwa anatumia kinywa tu kuharibu falme za giza. Ilikuwa ni siri kubwa. Ndio hii alikuwa anasema pale upanga unatoka kinywani mwake. Na huku tunasoma upanga roho ambalo ni neno la Mungu. Toka, natoka. Toka, vinaondoka. Toeka, vinatoweka kwa imani. Ndio maana kuna umuhimu sana wa kujifunza maombi pia ya kushindana na ya vita. Ndio maana kuna umuhimu sana wa kutangaza kama tulivyokuwa tunaomba. Kwa sababu unapotangaza kule katika ufalme wa giza inakuwa kama unavyosema. Mahali vitu vilipojificha, vilipokaa, ukitangaza hapa kwa jina la Yesu Kristo, vile vitu vinaondoka kule. Ukisema moto wake ni kweli unawaka moto kule. Kwa hiyo ukiona matatizo yanakuja, unaona kuna mambo yaliyoeleweki pale, ingia kwenye maombi ya vita, maombi ya kutangaza. Tuma neno la Mungu, yeye shetani si anatuma mishale ya moto. Wewe unatuma upanga. Kwa hiyo unakinga na ngao imani, lakini ile neno unalolitoa linaenda linapiga. Na Waebrania 4:12 inasemaje? Inasema kwamba neno la Mungu li hai na likali kuliko upanga wowote unaokata kuwili. Unaelewa maana upanga unaokata kuwili? Upanga unaokata kuwili ni upanga unaokata pande mbili. Kisu kinakata upande mmoja, ukikigeuza hivi huwezi kukata nyingi. Lakini upanga wa neno la Mungu unakata kuwili huku na huku. Alafu anasema linapenya. Yaani lile neno Linaingia kwenye mwili wa damu na nyama, linaingia kwenye nafsi, linatenga nafsi na roho. Linaingia paka kwenye mifupa, linatenganisha mafuta. Na ni jepesi kuyatambua mawazo ya moyo. Unajua nikichukua kisu sasa hivi alafu nikija kukuchoma wewe hapa, kile kisu kitaingia tu kifuani au tumboni, kitaishia hapo. Lakini tengeneza picha, kinakuja kisu ambacho kikiingia hivi kinaingia kwenye moyo, kwenye nyama, alafu kinaenda kutafuta na nafsi yako na roho yako. Kinaingia kule. Hicho kisu kitakuwa sio cha kawaida. Ndio neno la Mungu hilo. Kwa hiyo midomo yetu ni fataki ya ajabu ya kutoa neno la Mungu. Unaona bunduki? Bunduki isipokuwa na risasi inakuwa haifanyi kazi, si ndio? Kwa bunduki inasaidia kufyatua ile risasi itoke na nguvu na mwendokasi mkubwa, si ndio? Kwa hiyo ile risasi inapotolewa inatoka kwenye ule mdomo wa bunduki, unaenda kuathiri au kuharibu kitu. Midomo yetu ni bunduki. Neno la Mungu ni risasi. Kwa hiyo unapotamka unalitoa ile neno moyoni na kuleka mdomoni, ni sawa sana wanasema una pull trigger, unarudisha kile kitufe kile cha bunduki ile. Ukipiga neno likitoka hapa, ni upanga unatoka, unaenda kukata, unaharibu kila kitu. Kwa ukiweza kujua hilo, vita vyovyote ambavyo unaona vinatoka mbali, ukiangalia hapo unaona uko sawa, mazingira yako yako safi, maisha yako ni matakatifu, kila kitu ni shetani anakuchezea kutoka mbali. Sasa wewe naye mpelekee huko mashambulizi huko. Piga kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapiga kweli kweli. Ukifanya hivyo shetani atakuogopa. Ukiwa mtu wa kuwa na maombi ya vita ya namna hiyo. Sio bure. Yaani kinywa chako usikione ni cha kawaida. Kitu tu Mungu katofautisha sisi na viumbe wengine ni kuzungumza. Hakuna kiumbe kingine duniani kinazungumza zaidi ya mtu. Ingawa wote viumbe vyote vina ulimi. Ng'ombe ana ulimi mkubwa kuliko mtu, lakini haongei. Miguu ya kwangu mimi na mtu mwingine inatembea. Miguu ya kwangu na ng'ombe yote inatembea. Lakini ulimi wangu na ng'ombe tofauti yake ndiyo moja tu, kuongea. Hawezi kuongea. Hawezi kulitumia neno la Mungu ng'ombe. Hawezi kulitumia neno la Mungu. Sisi tumeumbwa tuna uwezo wa kulitumia neno la Mungu, silaha ambayo shetani anaiogopa. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya kuweza kushinda majaribu ambayo anakuja kujua alikotokea. Tusimame katika hilo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata sasa hivi tunaenda kuomba, tunaenda kumaliza hivyo vitu vilivyosalia. Kwa jina la Yesu tunaenda kuangusha na kuharibu. Tunatuma moto. Tunatuma moto kule ukafike huko. Kwa jina la Yesu tunaharibu kila kitu ambacho kimesimamishwa na ibilisi ambacho hatukielewi. Kila mazingaumbo yote yanayofanyika katika ulimwengu wa roho tunafuta kwa namna hiyo. Vitu vingine hatuhitaji, tumepewa tayari silaha, hatuhitaji kwenda kumwambia Bwana tusaidie. Ameshatupa sisi silaha. Kwa hiyo tunapaswa kuingia na kwenda kukanyaga. Ukiona kuna mende kaingia ndani kwako, kuna haja kwenda kuita polisi akusaidie? Eh? Kuna vidudu vimeingia huko au nyoka, kuna haja kuita polisi? Akija kibaka unaita polisi, akija majambazi unaita polisi. Lakini vitu hivyo vidogo vidogo hivyo unatoa adhabu wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna mapepo yanachochea kuleta mashambulizi huko. Tunatoa adhabu kwa vinywa vyetu na inakuwa hivyo. Amen. Kwa utukufu wa Mungu, sio kwa utukufu wetu sisi. Kwa utukufu wa Mungu. Kwa naomba tu leo hii tunapoenda kusimama kuomba, nataka tutumie ulimi wetu kwenda kuharibu kila hila za ibilisi. Amen. Hebu tusimame kwa neema ya Yesu Kristo. Tusimame kwa neema ya Yesu Kristo. Tusimame kwa neema ya Yesu Kristo. Alafu kila mmoja atafakari mambo ambayo pengine anazunguka zunguka. Usiachukulie kawaida. Usiachukulie kawaida. Kuna namna ambayo tunaweza tukatakasa uwanda wetu kwa namna hiyo. Usiachukulie kawaida mambo ambayo yanakusumbua sumbua, yanakufuatilia fuatilia. Mambo ambayo yanakutafuta tafuta, usiachukulie kawaida. Sasa hivi tunaenda kuyalipua na kuyaondoa na kuyafuta kabisa kutoka katika upeo wa macho yetu kwa kutuma neno, kutumia neno linalotoka katika vinywa vyetu. Ukiona kuna vitu vinazunguka zunguka, vitu vinakufuatilia fuatilia, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tunyanyue mikono yetu juu tukamwabudu Bwana. Baada ya kumwabudu Bwana, tutaingia katika kwenda kuomba. Nyosha mikono yako juu sasa kumwabudu Bwana. Afu mwambie Bwana, nitasema ndio kwa neno lako. Alafu baada ya hapo sasa tunaenda kuachilia moto, tunaenda kuachilia upanga kutoka katika vinywa vyetu, kuharibu kila aina majaribu yote ambayo shetani anatuletea ambayo hatujui chanzo chake ni nini.
ambayo hatujui sababu ni nini. Maonezi leo ni mwisho. Kuteswa, kunyanyaswa, kusumbuliwa sumbuliwa, sijui mandoto ya ajabu ajabu, mara hili limetokea, mara lile, unasumbuliwa huku na kule. Leo ni mwisho. Tunaenda kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, nasema ndio, nitasema ndio. Nitasema ndio Yesu, nitasema ndio. Nitasema ndio Yesu, nitasema ndio. Nitasema ndio Yesu. Ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema ndio, nitasema, nitasema
Sehemu palipoinuka, asante kwa washa nitasema ndio, nitasema ndio.
nitasema, ndio. Neno lako Bwana, neno lako Bwana lanifaa sana, nitasema ndio. Hebu sasa nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana.
Baba, nitasema ndio. Baba, nitasema ndio kwa ajili ya maisha yangu, nitasema ndio juu ya familia, nitasema ndio juu ya ndugu zangu, nitasema ndio kwa ajili ya maisha yetu.
Tumepewa silaha, silaha ile upanga Roho sio mkononi. Tunashikilia upanga Roho katika vinywa vyetu na tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu.
Baba, tunasema ndio kwa kuwa ni mfalme wa falme.
Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu.
Bwana, tunasema ndio kwa kuwa unastahili sifa.
Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu.
Baba, tunasema ndio kwa kuwa unaweza.
Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu.
Baba, tunasema ndio kwa kuwa unastahili kuabudiwa Bwana, hakuna mwingine kama mfalme amani.
Endelea kurusha mishale. Ile mishale inairudisha, urudishe ule upanga Roho. Ukapiga hizo hela za ibilisi.
Baba, tuko mbele zako kwa ajili ya asubuhi ya leo, tuko mbele zako kwa ajili ya mchana wa mfalme amani.
Ukachane chane hizo kazi za giza. Vunja, vunja kwa jina la Yesu. Kile utakachokisema kinaenda kuvunja hizo kazi za ibilisi.
Yesu Kristo ketie sehemu palipoinuka, angalia kwa wakati mfalme amani, hivyo vikwazo, hivyo vizuizi mfalme amani.
Kinaenda kuondoa majaribu na hivyo vikwazo. Chochote kilichosimama mbele yako, chochote kilichosimamishwa na ibilisi, chochote kilichosimamishwa na watu, kikafutike kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, tunatoa hizo silaha Yesu Kristo mfalme amani, kajivika kweli kiunoni katika maisha yetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo silaha yako Bwana, hiyo kweli kiunoni.
Pale pale ulipoachilia moto Yesu, pale pale ulipoachilia moto, pale pale ulipopiga kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele zako tukijua neno lako lilosema ya kwamba umetupa silaha, umetupa uzima na mauti katika vinywa vyetu, nasi tunatangaza uzima katika vitu vyetu, lakini tunatangaza mauti katika hizo kazi za ibilisi.
Baba, ukazidi kuwa pamoja nasi, hiyo ndilili yake kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu Kristo hai.
Moto wa Yesu ukapite, moto wa Yesu ukapite, moto wa Yesu ukapite.
Hiyo ndilili yake ya maisha yetu, hiyo ndilili yake ya mama yule, hiyo ndilili yake ya baba yule, ikapate kujidhihirisha, ikapate kuonekana kwa damu ya Yesu Kristo hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunaharibu hizo kazi za ibilisi, hizo shida zilizokaa katika familia, hizo shida zilizokaa katika afya, hizo shida zilizokaa katika mazingira tunayoishi, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Baba, tunaita nguvu yako Baba, tunaita neema yako ikapate kusimama Yesu Kristo, usituache kupungukia hiyo ndoto ya wokovu katika maisha yetu, kwa damu ya Yesu Kristo hai, kwa damu ya Yesu Kristo hai, kwa damu ya Yesu Kristo hai.
Tunaharibu, tunafuta, tunavunja, tunaondoa kwa jina la Yesu. Endelea kuondoa, endelea kuondoa vizuizi, endelea kuondoa hivyo vikwazo, endelea kuondoa kwa jina la Yesu. Endelea kufuta, endelea kufuta hayo maneno. Tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, moto Yesu karibu, kazi za giza zikaondoke kwa jina la Yesu.
Baba, ukazidi kusimama, Baba, ukazidi kusimama, hiyo mishale ya mchawi inayotumwa ya maisha yetu, tuweza kwa moto Yesu, tuweza kwa moto Yesu, tuweza kwa moto Yesu, hivyo vikwazo, hivyo vikwazo vinavyosimama katika maisha yetu, yawe maisha yetu ya leo, maisha yetu ya kazi, maisha yetu ya kadha kadha, tuweza kwa moto Yesu, tuweza kwa moto Yesu, tuweza kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta. Tumia kinywa chako vizuri, tangaza kabisa, toa sauti iliyo dhahiri, toa sauti iliyo dhahiri, futa, futa, haribu, haribu, angusha, angusha, pindua, pindua hizo meza katika ulimwengu wa roho, piga kabisa kwa jina la Yesu, toesha kabisa, toesha kabisa, toesha kabisa, toesha kabisa. Haviwezi kuendelea, haviwezi kusimama, haviwezi kuendelea, haviwezi kujitukuza, haviwezi kuendelea kujiinua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kikwazo kilichokusudiwa juu ya maisha yangu ninakikataa, ninakikataa, ninaikataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Endelea kuharibu hizo sehemu za juu, endelea kuharibu hizo sehemu zilizojiinua, endelea kuharibu hicho kiburi, hicho kiburi cha uzima shetani alichokivika katikati ya watu, katikati ya vitu, mazingira.
Kila kizuizi, kila kizuizi kinachosimama katika maisha yangu, tuweka kwa jina la Yesu, tuweka kwa jina la Yesu, tuweka kwa jina la Yesu, tuweka kwa na meza, tuweka kwa na meza, tuweka kwa na meza.
Toesha kwa jina la Yesu, toesha kwa jina la Yesu. Safisha uwanda wako, safisha uwanda wa familia yako, safisha uwanda wa familia yako, safisha uwanda wa nyumba yako, safisha uwanda wa huduma yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Hiyo mishale yote mbaya, hiyo mishale ya kuzimu, hiyo laana za giza, madhabahu za giza, tuweka kwa damu ya Yesu, tuweka kwa damu ya Yesu, tuweka kwa damu ya Yesu.
Hizo madhabahu za giza zikaungue moto, hizo madhabahu za giza zikatoweke kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Endelea kuharibu, endelea kuharibu, endelea kuharibu.
Ninateketeza, ninateketeza kwa moto Roho Mtakatifu, kwa moto Mtakatifu, kwa moto Mtakatifu.
Anasema zivunjeni madhabahu zao, zivunjeni madhabahu zao, kateni maashera yao, isisalie chochote.
Kinachosimama, kinachosimama ndani mwako ninakikataa.
Endelea kusafisha, endelea kusafisha, safisha, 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 safisha. Ndani ya mwezi huu uone neema, ndani ya mwezi huu au majaribu yakaondoke.
Hizo laana zao, hayo maagano yao, hizo nguvu za mauti, hiyo roho ya mauti, tuweka kwa damu ya Yesu, tuweka kwa damu ya Yesu, tuweka kwa damu ya Yesu, tuweka kwa damu ya Yesu.
Hivyo vikwazo vilivyowekwa sio sehemu yako, sio sehemu yetu. Toa, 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 chomoa kabisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninasambaratisha, ninazidi kutikisa, ninazidi kutikisa katika ulimwengu wa roho.
Futa, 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 futa. Palipoandikwa, paliponuiwa, yaliyotangazwa, yaliyosemwa, toesha kwa jina la Yesu, toesha kabisa, toesha, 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 toesha kwa jina la Yesu.
Hizo siri za kichawi, hizo siri za kichawi, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu.
Anasema uzima na mauti vipo katika uwezo wa ulimi, na ulimi wako ni nguvu.
Hizo kamera za kichawi, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu.
Toa, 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 toa nguvu, toa nguvu hizo, toa nguvu za Roho Mtakatifu, zipige, zipige, zikuharibu, ziharibu kabisa.
Hizo antena za kichawi, hizo antena za kichawi, tuweka kwa jina la Yesu, tuweka kwa jina la Yesu, tuweka kwa jina la Yesu.
Tumia kinywa chako, futa kabisa, tosha kwa jina la Yesu, tosha kwa jina la Yesu.
Vikwazo katika familia, vikwazo katika familia, tuweka kwa moto Yesu.
Wataje watoto, wataje watoto wako, wataje wazazi wako, wataje ndugu zako, taja Elimu yako, taja kazi zako, taja afya yako, taja kila kitu, taja imani yako.
Vikwazo katika ndoa, tuweka kwa jina la Vikwazo vya kikazi, vikwazo vya kielimu, ondoka kwa jina la Yesu, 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 tuweke kwa jina la Yesu, tuweke kwa damu ya Yesu.
Shetani asisogelee. Moto, moto, moto kapite, moto kapite, moto kapite sasa. Tukaribu, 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 vunja kabisa. Ondosha, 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 ondosha kabisa kwa jina la Yesu.
Natuma moto wa Yesu, natuma moto wa Yesu, ninapita, ninapita kila mashetani, mashambulizi, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ondoka sasa, ila za mashetani nazozishikilia, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu.
Haviwezi kusimama, haviwezi kuendelea kuwepo, haviwezi kuendelea kuwepo, haviwezi kuendelea kupumua. Moto wa Yesu kapite, moto wa Yesu kapite, moto wa Yesu kapite, moto wa Yesu kapite. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu. Piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Vipigwe, vipigwe, vipigwe kwa jina la Yesu Kristo. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Ndio. Anasema tumepewa silaha, tuna uwezo wa kuangusha ngome na mamlaka zote.
Natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu, hayo mapango hizo nguvu za giza, hizo laana zikatoweke, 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 kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, tunatuma moto nao, tunatuma moto nao, tunatuma moto nao, tukipindua bahari, tukipindua bahari, hizo za mishindo, hizo za mishindo, hizo za mishindo zinashikilia moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Mungu, moto Mungu, ukapate kupita, ukapate kupita hiyo kila kona giza, hiyo roho ya giza iliyoshikilia hawa giza iliyoshikilia, weka kwa jina la Yesu, weka kwa
Kila silaha zote zilizofanyika haziweza kufanikiwa. Tunavunja kwa jina la Yesu. Tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto kwa jina la Yesu. Mahali ambapo wamenuia kwa jina la Yesu Kristo, walipoficha hatima, waliposhikilia elimu, waliposhikilia maisha, waliposhikilia huduma, moto wa Yesu kapite, moto wa Yesu kapite, moto wa Yesu kapite, moto wa Yesu kapite. Tunapatiliza, endelea kupatiliza, endelea kupatiliza. Ndivyo ilivyoandikwa katika Korinto wa pili sura 10. Neno la Mungu linasema tunaweza kupatiliza maasi yote, patiliza maasi yote, kila palipojificha, walipojificha, moto wa Yesu kawake pale, moto wa Yesu kawake, moto wa Yesu kawake, moto wa Yesu kawake, moto wa Yesu kawake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa yaliyopangwa, hayo magonjwa yaliyoandikwa, hayo magonjwa yaliyokusudiwa, moto, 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 fire, moto, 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 fire of the Holy Spirit, moto kapite, ukaribu, karibu kwa jina la Yesu, ukaribu kwa jina la Yesu. Angusha, angusha, angusha hizo kazi, angusha hizo ishara, angusha kwa jina la Yesu, angusha kwa jina la Yesu.
inafuatilia, inaikataa, inaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hawataweza kusimama, hawataweza kusema. Waliokaa na kufurahi, au mapepo waliokaa, au mawakala wa giza, wakatoka, wakafutike kabisa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya kucheleweshwa katika maisha yako, ondoka leo, ondoka leo, ondoka leo, ondoka leo.
Vilivyoshika, vilivyoshikilia, vitoe, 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 vitoe. Mahali ulipocheleweshwa kufika, leo hii ni mwisho kwa jina la Yesu.
Roho ya kushindwa katika maisha yako,
Mahali tulipokwama, mahali ulipojizuia, mahali tulipozuiliwa, moto, moto, moto kapite, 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 moto kapite.
katika maisha yako, ondoka sasa, ondoka sasa. Nashikilia, tuende kwa jina la Yesu, tuende kwa jina la Yesu, tuende kwa jina la Yesu, tuende kwa jina la Yesu.
Tunafanya mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi yakapite, mapinduzi yakapite. Hiyo desturi ya kichawi, hizo desturi za magonjwa, hizo desturi za shida, hizo desturi za kufeli, hizo desturi za kurudi nyuma, hizo desturi za kurudi nyuma, hizo desturi za kulegea, moto kapite, moto kapite.
Hizo kizuizi, hizo kizuizi, hizo kizuizi juu ya maisha yako, achilia kwa sasa, hapa sasa, sasa,
Huo uvivu leo na ibilisi, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia, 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 toka, achia, toka, achia. Pale pale ulipo, pale pale ulipo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kurusha mishale, endelea kupeleka moto, moto kapite, ukapite, ukapige, piga kwa kabisa, piga kabisa, piga kabisa, usiache chochote. Haribu hizo kuta za Yeriko zilizozunguka, zimezunguka, zimezunguka, zipige, piga, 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 usiache chochote. Usimwache Amaleki yote asimame, usimwache Amaleki yote endelee kuwepo. Ngoa, ngoa, ngoa hizo ila, ngoa kabisa hizo, haribu kwa jina la Yesu. Teketeza, teketeza, teketeza. Imeandikwa, kateni mashara yao, bomoeni madhabahu yao, bomoeni mahekalu yao, bomoa katika ulimwengu wa roho, bomoa katika ulimwengu wa roho. Zirudishe nyuma hizo kazi za ibilisi, endelea kuzirudisha nyuma hizo kazi za ibilisi, zipige kabisa, futa kabisa, futa kwa jina la Yesu. Hizo kalenda za kichawi, hiyo mihuri ya kichawi, hiyo mihuri ya kipepo, hiyo mihuri ya giza, kazi za giza, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nguzo zilizosimamishwa katika ulimwengu wa roho tunaziangusha, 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 tunaziangusha. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia kalenda yetu, achia muda wetu, achia majira yetu, achia nafasi yetu kwa jina la Yesu. Tunarudisha nafasi zetu sasa, tunarudisha nafasi zetu kwa jina la Yesu Kristo. Hizo ila zitaweza kusimama, hakuna chochote kinaweza kusimama. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetutia nguvu. Bwana ni mwaminifu, anatenda. Bwana ni mwaminifu, anaharibu, anaharibu hizo kazi, anaharibu hizo kazi kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana ni taa, neno la Bwana ni upanga, neno la Bwana ni upanga kwa jina la Yesu Kristo. Tunapanga, tunapanga, tunang'oa na kung'oa kwa jina la Yesu. Upanga ukang'oe, upanga ukavune. Tunakata, tunakata yaliyopanda, yaliyomea, yaliyomea, yaliyomea kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Katika, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, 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 achia, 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 achia hizo hatima, achia watu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia mama huyu, achia kijana huyu, achia mtoto huyu kwa jina la Yesu, achia, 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 achia ndoa yake kwa jina la Yesu, achia elimu yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia watoto wake. Umewashika kwa muda mrefu, umewakamata muda mrefu, huna mamlaka nao, huwezi kuwatumia, huwezi kuwatumikisha watoto, huwezi kuwashikilia kwa jina la Yesu. Tunatangaza moto wa Yesu, tunatangaza moto wa Yesu, tunatangaza moto wa Yesu sasa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Unakamata na kuzuia huduma, huwezi ibilisi. Tunakuamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, ndio, ndio, ndio. Tunashinda na zaidi ya kushinda, tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye anayetutia nguvu. Hakuna lolote lililotangulizwa, lililofuatilia, linalofuatilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Every familiar spirit, tunaita moto wa Yesu kapite kwa jina la Yesu, vikaondoke, vikame, toeka kwa jina la Yesu, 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 toeka kwa jina la Yesu.
Hizo ila, hizo ngome zikafutike sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Majaribu hayo, vikwazo hivyo, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Hayo majaribu, hayo mazingaumbwe yanayofanyika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Moto kapite kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, nakumalizia, malizia, malizia, malizia. Maliza kabisa hizo kazi za ibilisi, maliza, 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 maliza. Usiache chochote, usiache chochote, maliza kabisa. Jina la Yesu, maliza hizo roho, maliza hizo kazi za ibilisi, maliza kwa jina la Yesu, maliza kwa jina la Yesu.
Asante Bwana.
Jina la Yesu. Asante Bwana.
Asante Bwana.
Asante Mungu.
Asante Yesu.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru.
Asante Bwana.
Tunasema asante kwa kuwa ni Bwana wa vita. Wewe ni Mungu wa
Asante Bwana. Asante.